Semi kitu na tunaendelea na mjadala wetu katika siku hii ya leo, na kwanza kabisa alikuwa ni kwa mwakilishi wadi. Utupe changamoto, maanake ulipokuwa unazungumza umesema kwamba unajua maeneo wadi yako inatoka wapi inaishia wapi inaishia wapi. Wakati unatembea Tony, kama mwanahabari umekuja nyumbani, wataka kuzungumza na wananchi, wakupe ridhaa yao, wahudumie kama mwakilishi wadi, changamoto gani umepitia?
Wadi ya Manda Shivanga ni kubwa sana. Ukitoka Chimoi uteremke Hamtua, uende Shandiche, Silungai, upite pale Cheptuli na Magara na Matala, kuna Nyabangu Lumbasi pale ako na Matala nitizama, uende Teresia. Ni kubwa sana. Changamoto ni kutembea katika hizi sehemu zote, lakini kwa sasa nitakwambia ukweli, nimezunguka hizi sehemu zote karibu mara ya tatu sasa. Ile umezunguka mviringo umemaliza zote. Shida pia kutembea kwa hizi sehemu, barabara mbovu. Yule MCA wetu jameni, lakini amejaribu kufanya kazi, lakini nimeona wapi ambapo naweza zidi sana. Fedha ni shida. Umesikia kwamba wanasema wanakutarajia pesa. Boni pale amesema kwamba marafiki zake anamsaidia, anatoa mambo yake kwenye mpira mfuko. Naweza kukuambia sasa hivi, kesho kama hii shida ya mafuta itanishika miguu, manake kesho nitakuwa sehemu ya Namagara na Shivanga pamoja na Fubuye. Tayari kuna kampuni kutoka Marekani imesahihisha mkataba na mimi ikasema kwamba kila mwezi ama kila wakati fulani tutakuwa tunakupatia fedha fulani ili ulishe watoto ambao wako kwa shule ama wale vijana na wamama ambao hawana chakula. Kesho nakwambia hivi nitakuwa na Magara nikiweza kuwapatia sukari, nikiweza kuwapatia mchanga, na si pesa zangu, ni ule uhusiano ambao umesikia kwamba Boni na Patience tuko na networks. Patience ako na network si nchini hapa peke yake. Network yangu hapa ni ya Marekani. Nimeweza kwenda kuongea na watu wa Marekani, wameniambia tutakuwa tunapatia watu wa Manda Shivanga chakula, wale ambao hawana unga, wale ambao hawana mafuta ya kupika, manake bidhaa zimepanda. Ai bantu ba Manda Shivanga ni fundu fulani ni kule. Zimepanda bei sana. Kwa hivyo changamoto ni pesa, lakini sababu waandishi wa habari tunajulikana sana na tunataka kupeleka vile vitu ambavyo tunajua vitasaidia wananchi, watatupatia, watatuunga mkono. Kwa hivyo ni changamoto si nyingi sana kama gavana wetu hapa. Gavana wetu hapa Patience, najua ana changamoto, lakini sisi namwambia Patience, ukiwa na changamoto tuongeleshe.
Ndio.
Tutakuja tukusaidie. Boni pale ukiwa na changamoto, kuja tuongeleshe, tutakusukumia mwa Kenya.
Lakini umesema kitu ambacho Hassan, hawa wote wanajuana, maanake washafanya kazi katika
Naam. Tasnia hii ya wanahabari
tasnia ya wanahabari na mshafanya kazi wakati mmoja katika ofisi moja kwa njia moja ama nyingine.
wakasoma
Mwajuana vizuri.
Na tumesomea chuo kikuu kimoja.
pamoja
Sawa. Kwa hiyo mwajuana kwa mapana na marefu.
Vilemba.
Elewa? Nataka na Boni, nini unaona kwa hawa viongozi ambavyo unaona kwamba hii ndio kitu muhimu ambacho wanaweza kuwa wanapeleka Manda Shivanga, wanapeleka Taita Taveta, kabla tugeuze sasa tulete upande huu wako wa Boni.
upande huu wako pia, wao pia waseme wanaona nini kule.
Tuelezane ukweli.
Naam.
Kuna watu ambao wanadhani kwamba wanahabari wanajitokeza kwa sababu ya sifa zao. Sivyo. Tuelezane ukweli. Mimi ninavyowajua hawa wawili kwa mfano, nawajua kama watu ambao ni wa kufanya mabadiliko, hasa huyu Patience, kwa sababu nimemwona tangu tuko Mombasa katika kituo kimoja cha redio, tumefanya naye katika shirika la utangazaji, tumefanya naye katika shirika la BBC, tumefanya mahali kwingi sana. Na kila alipokwenda Patience, chochote alichopawa kilibaki kikiwa kimebadilika. Mimi kusema kweli, ningepewa tu fursa ya kupigia gavana wa kutoka Taita Taveta, kusema tu kweli, ningempigia Patience kwa sababu nimemwona na nimemfahamu. Tony hatujajuana sana, lakini Tony ni mtu, unajua ukiwa na uwezo wa kudeal na watu vizuri, you can always know how to maneuver around their problems. Huyu bwana ni mtu wa kupendwa tu, anapendwa bure. Mimi nilimpenda bure tu kwa sababu akisoma spoti, jinsi anavyorusha mateke, hiyo na mtu mwingine anarusha mateke, na ukimsikiliza unaona ni mtu ambaye ana matatizo ya watu wa Shivanga ndani ya moyo wake. Anavyozungumza, mwangalie, anazungumza kama mtu ambaye ana authority kutoka kule. Kwa hivyo I'm very sure he's a guy who is going to deliver.
Asante.
Patience. Twende kwa Boni na Tony.
Asante sana kwa maneno yako mazuri sana. Shukran sana Boni. Najua tumefanya kazi na Boni tangu alivyosema pale Baraka FM nilikoanzia. Na baada ya hapo tukafanya kazi naye hapa Nairobi KBC, na tukafanya kazi naye pia katika shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Ukweli ni kwamba kwa siku hizo zote nimemjua mtu yote yule ambaye anafanya kazi katika vyombo vya habari Ako na utu sana, ukweli kabisa, anajali maslahi ya watu wengi. Tunasema you're the voice of the voiceless. Unavyomsikia katika ile station yake, kipindi chake kile cha asubuhi ni kipindi ambacho kimeangazia masuala nyeti sana, na haswa masuala ya taifa hili letu la Kenya. Amefanya kazi, amekubalika, watu wamemsikia, wanamwamini. Maana yale maneno ambayo amesema, unajua ukisema neno kwa TV kama hivi leo tunasema leo, vile tumesema yale ambayo tumeahidi hapa, miaka 5 lazima uje Taita Taveta upate viwanda, maana tumesema mbele ya watu. Hawa ni mamilioni ya watu ambao wanasikiza. Si mtu muongo, ni mtu wa ukweli. Huyu kakangu mimi namjua tangu tukiwa Daystar chuo kikuu pale Athi River pale, katika kulikuwa na jua kali sana, vumbi pia, lakini tulisoma kwa bidii.
Hey, vumbi pia.
Alikuwa mtu mshupavu sana. Mtu ukimkumbuka kutoka enzi hizo unajua kwamba alikuwa ni mwanafunzi bora sana. Alikuwa tayari ashajipatia kipawa mbele pale kwamba yeye katika studio za Shine FM ambazo zilikuwa ni studio za Daystar, tulifanya kazi naye pamoja wakati huo, na ni miaka nyingi ambayo iliyopita. Hivi sasa inakaribia karibia miaka 20 tangu tutoke Daystar, unajua eh? Ni miaka nyingi ambayo imepita. Lakini ukweli ni kwamba kutoka ule wakati kazi alizofanya amezidi kubobea. Hili ni jina la heshimika, Tony Kwalanda. Wasikia mwenyewe akiongea kuhusu watu wa kwao, akiongea kuhusu ile wadi, anaielewa, amepitia pale, anaelewa, amejaa upendo ndani ya moyo wake kufanya kazi. Na mimi naamini huyu ningekuwa napewa nafasi kama vile alivyosema mwenzangu, nampatia kura yangu asubuhi na mapema, yule nampatia kura yangu asubuhi na mapema. Pale Taita tunasema asubuhi na mami mami, yani kabla hakuja bado kuna zile drizzle za usiku usiku hivi.
Tafunga mchezo.
Lakini nikuulize, mtanipatia dakika moja nitume salamu
Baadaye.
Salamu kwa yule ambaye
kwa Abandeo, ako pale ameketi chini. Kuna Wambuga, kuna Fidelis. Wamesema Patience usitoke studio bila kutuma salamu bana.
Simamia wakati huu salamu nyingi, wanasema tusitoe salamu nyingi.
Naam, labda Tony Kwalanda, ukisema tu kama wawili hao sifa zao nzipi, na ujue kwamba kuna mwanahabari mwingine hapa ambaye anaitwa Steve Shitera anasema kura yake ni ya kule kwako.
Shitera, asante sana kwa kunipatia kura yako. Shitera, nakufahamu sana maanake tumefanya nawe kazi miaka mingi na nimefurahi sana. Nakumbuka ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unapiga picha na ukakuja kwenye televisheni mbele kwa presenter. Shitera, wewe ni mtu wa power.
Maana sana.
Asante sana. Mungu akubariki na shike pia familia yako.
Mwana Shivanga.
Manda Shivanga. Wacha niele Patience kwa ufupi tu. Naweza sema mengi sana kuhusu Patience tulipokuwa shuleni, mambo mengi ambayo tulifanya, maanake alikuwa anajihusisha na mambo ya yale, unajua yale ya kusaidia katika jamii ya chuo kikuu cha Daystar University. Kwa hivyo mimi na yani kitu moja ni ile najua kwamba anayo kwamba ni connections. Zile kampuni ambazo zitasimama na yeye, wale watu ambao watasimama na Patience Nyange, wale watu binafsi tayari Rashid na Hamgambi tayari washaweka support hapa. Ukimwona Patience akienda Marekani, akienda Europa, akienda nchi zingine za Afrika, akifanya kazi yake, pia katika kazi yake ya uandishi wa habari, amekuwa mdosi wangu nikiwa pale nikifanya taarifa ya habari kwenye vyombo vya habari pale, alikuwa yeye ndio mdosi wangu. Yeye ndio alikuwa anasema fanya hivi, usifanye hivi. Yeye ndio alikuwa anaweza nikata license yangu, leseni yangu yeye angekata. Lakini amenibeba hadi wa sasa. Watu wa Taita Taveta, tafadhali msifikirie mahali pengine. Aminia mama, si wadanganyi, manake mtanufaika.
Kumbe wajua hashtag.
Aminia mama naifahamu kabisa, nakufuatilia gavana sana. Gavana kufuatilia. Kwa hivyo watu wa Taita tafadhali mshike mkono Boni hapa Kitui Kati, Kitui Kati, hata msifikirie mambo mengine. Boni ni mtu ambaye hatujajuana vizuri sana kwa karibu, lakini wale marafiki ambao nimekuwa na wao, vile vitu ambavyo Boni amefanya, tafadhali watu wa Kitui Kati msijaribu kusema kwamba oh, ni sababu ako kwa televisheni atanajulikana. Hapana, huyu ni kijana ambaye mimi personally akikosa kufanya yale malengo na manifesto ambaye hata ambaye amesema hapa kosa kufanya, mimi mwenyewe nitakuja nimlazimishe ama nitampatia afanye.
Sema kitu. Na bila shaka walai tena sisi tunafurahi sana Boni Msambi kwa kuja. Ni ndoto ambayo umekuwa nayo, ni wito umekuwa nao. Kila laheri katika safari yako ya kutafuta nafasi hiyo ya ubunge katika Kitui ya Kati. Na inshallah tunapokuwa tunaendelea mengi atakao tutakuwa tunazungumza nanyi kuweza kujua safari inaendeleaje. Patience pia vile vile kila laheri unapokuwa unatafuta kiti cha ugavana Taita Taveta. Tony, hatusemi kitu, kila laheri pia vile vile. Amanda Shivanga, unapokuwa unakwenda kutafuta nafasi kama hiyo.
Manda Shivanga.
Watuletee avocado.
Bila shaka.
Ziko pale, gunia nzima ziko pale, uletee upewe. Sitaki waseme kwamba tulisikia story lakini hatukuziona. Watu wa Manda Shivanga walituruhusu tulete avocado, maanake avocado ni nyingi, ziletwe pale hapa hapa tu.
Mimi niko na mwito mmoja.
Hii avocado hapana. Watu wa Manda Shivanga nimewakilisha sana. Niko na nyingi sana avocado, wamesema tuwaletee.
Amepresent rasmi.
Rashid na Hassan nimewapatia rasmi, na mkitaka nyingine wale ambao wako nyuma ya studio tutawaletea, manake miti ni nyingi Manda Shivanga.
Asante. Bila shaka.
Asante sana, asante sana, asante sana Tony. Na haya maovakado pia vile vile kuna waelekezi wetu, watayarishi wetu, kila mtu atahakikisha kwamba amepata.
Na sisi pia.
Haya na pia
Na Msambi pia.
Narudi Taita Taveta hii leo tu. Kwa hivyo mimi mkinipatia hiyo nitapeleka pale niwaambie, unaona yule Tony tulikuwa naye studio ametumana zawadi zake. Lakini mimi naomba mwito moja tu, msiketi hapa kwa studio mkangoja tukawaeleza, kujeni kwa ground.
tuone mambo yalivyo.
Kujeni mambo yalivyo. Ukifika pale kila mtu anakuambia tunaamini ya mama. Sasa pia wewe fikeni pale waeleze kuhusu kuamini ya mama. Ni wakati mzuri sana wa kuamini ya mama.
Seme kitu. Na bila shaka wapo wanahabari wengine ambao najua pia wamejitosa katika ulingo huu ambao tunawafahamu. Kumbuka tumekuwa na Samuel Kazungu pia vile vile kutoka maeneo ya Mombasa, tumekuwa na Philip Mbaji kutoka ambaye anawania ubunge Rabai pia vile tunasema asante, na bado kuna wanahabari wengi ambao tunawafahamu wengine kina Mwinyi Kazungu, kina Nabiswa na wengineo. Zamu yao Chizuga, zamu yao itafika ambao tutawaleta studioni. Hatubagui, hatuchagui, ili tuweze kujua sera zao ni zipi na wana kipi kwa wananchi. Wajua Sani ameniambia kwamba akiwasikiza mnazungumza mnamtia imani, yani mnampiga jeki, anasema Rashidi laiti laiti.
Ushawasha.
Tulia kwanza.
Lakini muda ulikuwa umeshapita.